Niseme tu asilimia 71 ya mashauri yote yanayofunguliwa nchi hii na asilimia 70 ya mashauri yanayoisha nchi hii zinaisha katika mahakama za mwanzo. Kwa hiyo kwa wananchi wengi wanaotafuta haki mahakamani wanaipata katika mahakama za mwanzo. Kwa hiyo usipokuwa na uwakilishi wa kisheria katika mahakama ya mwanzo, ina maana kwamba asilimia kubwa ya Watanzania wanakosa uwakilishi wa kisheria. Sasa kwa kulitambua hilo, sasa hizi kanuni zimekuja kutoa utaratibu wa mawakili kwenda katika mahakama ya mwanzo bila kuathiri uharaka wa usikilizaji wa mashauri katika mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo ndio maana hiyo, pamoja na kwamba mawakili wataenda katika mahakama ya mwanzo, lakini kwa mujibu wa kanuni hizi ni kwamba sheria na taratibu zitakazotumika zitakuwa zile za mahakama ya mwanzo.
Lakini kingine ambacho tunaweza kuona kwamba kituo cha huduma kwa mteja kinaweka mchango wake ni kule kuongezeka kwa kiwango cha wananchi kuridhika na huduma zinazotolewa na mahakama. Ukisoma ripoti ya utafiti huo wa mwaka wa 2023 unaonesha ya kwamba wananchi ambao ndio wanatumia huduma za mahakama zetu kulikuwa na ongezeko kubwa sana la wananchi kuridhika na utolewaji wa huduma hizo, na wameonesha kwamba mwaka wa 2019 ilikuwa ni asilimia 78, lakini mwaka wa 2023 tulikuwa tumepanda na kufikia asilimia 88 ya wananchi kuridhika na huduma zinazotolewa na mahakama. Kwa hiyo haya yote utaona kwamba yanalenga katika kuhakikisha kwamba haki inapatikana, lakini kuna kuwepo na uwazi na uwajibikaji kwa upande wa watumishi wetu wa mahakama.
Nimeleta barua kwa ajili ya kutaka tafsiri ya kisheria ambayo kesi iliyohukumiwa na Baraza la Ardhi Wilaya mwaka 2016 ina utata wa kisheria. Tunashindwa kufanya utekelezaji. Lakini tangu nimefika hapa kwa kweli huduma nimeiona nzuri. Na hata kule wilayani imeendeshwa kesi kimsingi ambayo inaitakiwa. Lakini sasa ile uamuzi uliotolewa una utata mpaka hata decree ina shida kidogo. Na ndio maana nimewasilisha barua hapa kwa ajili ya kutaka tafsiri ya kisheria inasemaje. Kwa sababu kukosa haki na kupata haki ni vitu vya kisheria. Unaweza ukaona umekosa, wakati mwingine misingi iliyopo iko sahihi, lakini kama ni matatizo yale labda ya kiunyanyasaji kwa watumishi wa kimahakama na nini, sijaona.